Kwake nitataka nini zaidi ya kumwekea chakula ale, zaidi ya kumwekea maji chooni, anaenda anaoga, muda wote unamuona yuko ndani tu kwenye TV, yeye akikaa ndo kakaa hapo hapo basi. Ndio maana nikakwambiaje, mimi mwenyewe sijui, na ndio maana nikasemaje, saa nyingine labda waliniletea hapa nyumbani sio Juma, pengine labda amekuja mimi kunizuga tu, lingine sio Juma.
Sasa Mama Latifa na mwanae Juma. Kidogo huyu unaweza kumuita Mama Latifa au ukamuita Mama Juma. Ni mama mwenye watoto wawili bana. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Wema.
Unaendeleaje bana?
Ah, niko poa.
Vipi kijana wetu? Naona leo mpo bega kwa bega na mwanao. Umeamua kumshikilia sasa, umeamua kumrudisha nyumbani.
Huyu mbona yupo nyumbani, amerudi nyumbani.
Gaza vipi?
Sasa hiyo.
Kwema? I say, Mama Latifa, vipi kinachoendelea? Nini? Sijaelewa mimi.
Hali yake ndo kama unavyomuona hapo. Hajielewi, hajitambui. 50 laza 50 majununi, yupo yupo tu.
Sasa kama hajielewi, mbona amepata nafasi ya kuweza kukaa na wewe hivi? Ulikuwa unampa nini hicho ambacho kimefanya amekuwa mpole kiasi hicho?
Sasa kuna mtu ambaye anakataa kukaa na mamake. Kila mtoto si anapenda kukaa karibu na mamake. Hata aweje, lakini mtoto kwa mama huwa akui.
Kwa hiyo tuseme mwanao amepoa tu ila hayuko sawa. Lakini
Hayuko sawa. Kiujumla hayuko sawa kama unavyomuona mwenyewe.
ukiwa kama mzazi, shida ni nini? Maana tulisikia huyu kijana ametolewa msukule mara nini, tumehangaika sana, lakini hatujapata nafasi ya kuonana naye. Leo tumekuta mpo wote nyumbani, shida ni nini?
Kwa mimi ukiniambia huyu mtoto shida nini, labda mpaka imekuwa hivi, mimi mwenyewe kama wewe tu, hata sijui kapatwa na nini. Mimi karudi nyumbani kwangu kama unavyomuona ndio hivyo. Haongei, anachoongea anajijua mwenyewe, yeye anakuangalia tu. Yaani kiujumla hajitambui, hajielewi. Sasa mimi nikisema kapatwa na mimi na nini hapo unanipa na mimi wakati mgumu. Mimi mwenyewe sielewi kama wewe.
Kwa hiyo mnawasiliana vipi labda? Maana I say, ngoja kwanza nikuulize swali. Brother vipi?
Sijamuona.
Haujamuona nani tena?
Sijamuona. Si kaenda wapi, namtafuta hata simuoni.
I say, mbona hapa Mama Latifa kazi ipo. Sasa Mama Latifa, mimi sielewi, mnawasiliana vipi? Mnawasiliana kwa njia gani? Yaani mpaka nakuelewa kwa mama anataka nini, mama anamaanisha nini?
Sasa mimi huyu kwake nitataka nini zaidi ya kumwekea chakula ale, zaidi ya kumwekea maji chooni, anaenda anaoga, muda wote unamuona yuko ndani tu kwenye TV, yeye akikaa ndo kakaa hapo hapo basi.
Sasa utajuaje kuwa huu ni muda huyu anataka kwenda kuoga au anataka kula?
Sasa si mimi kama mzazi, ina maana muda wa kula si tunajua hii asubuhi mtu anataka kula, mchana unajua huu mchana anataka kula. Ina maana mimi mzazi, ina maana natambua majukumu ya mtoto wangu. Na ratiba za familia zinajulikana siku zote. Kwamba mtu anahitaji nini, anahitaji nini. Kwa huyu sasa hivi yani yuko kama mtoto. Ina maana mtoto, ina maana kama mzazi wewe mwenyewe unajua mwanangu sasa hivi anataka nini, mwanangu sasa hivi ana njaa. Kwa sababu hawezi kusema, ndo kama unavyomuona ndo hili. Wewe unamuuliza hili, mzee anakujibu hili. Mwisho wa siku anapiga mikelele mwenyewe.
Lakini Mama Latifa, tunajua sababu ni kweli sababu ni zile kutembea na mama mkwe wake, au kuna sababu zingine ambazo zipo nyuma ya pazia zimejificha na wala watu hawataki tuzifahamu?
Yaani kiukweli mwandishi wa habari, maswali mengine unaniuliza kiukweli hata mimi unaniweka katika mkanganyo. Huyu mtoto nilishakwambia mimi Juma kwangu ametoweka muda mrefu. Sikujua Juma yuko wapi, umeona? Juma amerudi katika hali kama hii. Sasa mimi najua chanzo kilichomfanya awe hivi ni nini. Maana mimi sielewi. Hatua ya mwisho ni yale ya kufumaniana na nani ambaye kafumaniwa kachanganya mtu na mama yake, ndio mwisho wa siku amerudi ndo kama hivi. Sasa sijui aloniletea huyu Juma, sijui sio Juma. Manake mwisho wa siku unaona kama ameniletea roboti lije kunipoza poza, nisiwaze Juma yuko wapi.
I say. Lakini kwa mara ya kwanza unampokea Juma, alikuwa katika mazingira gani? Yaani aliletwa hapa nyumbani katika mazingira gani? Au wewe ndio ulienda kumfuata?
Juma mimi sijamfuata, Juma karudi mwenyewe, mimi nimeshangaa tu mtu anaingia ndani.
Lakini Mama Latifa, kama Juma kweli alikuwa hayupo sawa kiakili, alijuaje kwamba hapa ni nyumbani? Na the way mimi ninavyomuona kama hayupo sawa hivi.
Na ndio maana nikakwambiaje, mimi mwenyewe sijui, na ndio maana nikasemaje, saa nyingine labda waliniletea hapa nyumbani sio Juma, pengine labda amekuja mimi kunizuga tu, lingine sio Juma.
Sasa wewe kwa uchunguzi uliofanya umegundua nini? Yaani au hujafanya uchunguzi wote, umeamua tu kukaa na mtoto nyumbani ili hali anaamka asubuhi unampelekea maji aoge ale basi?
Mimi kama mzazi kuna vitu vyangu mwenyewe huwa nafuatilia.
Lakini mimi mwenyewe kama mimi huwa napata wasiwasi juu ya Juma, kwa sababu Juma nilomzoea sio huyu niliokuwa naye sasa hivi. Na ndio maana napata wasiwasi, naweza nikasema huyu pia niliokuwa naye saa nyingine sio mwanangu. Labda mwanangu kuna sehemu yupo. Kwa sababu mtu mpaka yeye mwenyewe anafikia hatua ya kutokujitambua mwenyewe ni nani. Wewe hujui kama kuna mtihani hapo. Kwa sababu mimi sijui mtoto alikuwa wapi, nimemuona tu mtoto, na maana mwanangu nitamkataa, nitasema huyu sio mwanangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani na mimi nikiwa kama mama, sio mimi tu, hata kama ingekuwa po wewe.
Tunajua wewe Mama Juma, uwepo wako wewe ni sawa na uwepo wa Baba Juma. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea na wewe haina haja tena ya kumtafuta Baba Juma tusikie anasemaje, kwa sababu ninyi ni mwili mmoja. Yeye Baba Juma anasemaje sasa baada ya mwanae kumuona akiwa katika hali kama hii?
Baba Juma yeye ametoka kwanza, ameenda Morogoro mara moja, kuna mambo ameenda kuweka sawa.
Lakini anafahamu kuwa mwanae yupo katika hali mbaya kama hii.
Anajua na mwenyewe pia amemwacha nyumbani. Kwa ametoka. Sasa sijui alipoenda huko sengine ndio kaenda kumshughulikia mwanake, kaenda kuangalia, kwa sababu Baba Juma mara nyingi mimi mambo yake hayo hapendagi kunishirikisha. Mimi kanambia tu natoka naenda Matombo mara moja, nikirudi ndo tutajua. Sasa sijui mwenyewe huko alikoenda.
Kwa hiyo kabla ya kuondoka hamjashauriana kitu chochote
Kushauriana kwamba twende kwa waganga tukamfanyie nini, tukamfanyie nini.
kwamba huyu mtoto wetu tunamuona yupo katika hali hii, wewe fanye hivi, mimi nifanye hivi, tuweze kumuokoa. Maana ni kijana mzima, alikuwa anatakiwa aendelee kuwa na majukumu ya kupambana na majukumu yake ya kila siku.
Baba yake alichoniambia, subiri nirudi nitajua kila kitu. Ananiambia ngoja niende nitajua kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa kama mimi mwanamke siku zote mimi namsikilizaga mume wangu anatakaga nini na mume wangu kaniambia nifanye nini. Kwa hiyo mimi namsubiria baba yake kwa sababu mimi ni mwanamke tu. Tunajua baba ni kichwa cha familia. Kwa hiyo mimi naongozwa na mume wangu. Akiniambia tufanye hivi, kwa hiyo yeye mwenyewe huko atakaporudi ndo atanipa mrejesho na nini kinaendelea juu ya huyu tufanye nini. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kusema kitu chochote, namsubiria mume wangu.
Lakini nje ya kumsubiri Baba Juma, nje ya kusubiri maamuzi kutoka kwa mume wako, baada ya ninyi kumpokea huyu Juma, tunajua mnajua alikokuwa na mmesikia alikokuwa. Yule mama mmechukua hatua zozote dhidi yake? Yani maana najua kuna watu wa fujo, kufanyeje, kwenda kumtolea maneno machafu, kumpiga, kumdhihaki. Kuna mmemfanyia kitu chochote au mmeamua na nyinyi tu kukaa kimya?
Kwanza mimi hapo labda nikufafanulie tu kitu ambacho ukijui. Mimi kama mzazi siku zote nilikuwa nawaambia mimi sijui Juma yuko wapi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi swala la Juma sijui kwa Mama Hadija, sijui kwa nini, kiukweli ya mambo mimi sina uhakika nayo. Mwisho wa siku nimekuja kulisikia tu ilifumanizi kama amefumaniana angali Juma sijui yuko wapi. Kwa hiyo mimi kama mimi sina uhakika nikusema Juma yuko kwa Mama Hadija au alikuwepo wapi, kwa sababu Juma toka mwanzo sikuwa na mawasiliano naye wala nilikuwa sijui yuko wapi. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo wewe baada ya kupata hizi habari umeamua kukaa kimya.
Sio nimeamua kukaa kimya. Unajua watu wengine kama sisi hapa, mimi mambo yangu mara nyingi wasipendagi kuyatrendisha. Kuna vitu wengine huwa wanafanyaga private, so jambo langu kila mtu nifanye, kwa sababu mambo mengine mtu mwingine unaporopoka mambo yako naye ndo anajua jinsi gani ni huyu nimkamatie wapi. Kwa hiyo vitu vingine mimi kama mimi wasipendagi mambo yangu mengi kuweka hadharani.
Blaza Juma
Nipo kwenye miembe huku.
kwenye miembe.
Kwenye miembe huku, kwenye mibuyu huku. Kaenda huku kwenye miembe, kwenye mibuyu huku.
I see. Vipi lakini mambo vipi? Mambo vipi?
Ah, sijamuona.
Hujamuona?
Ah, sijamuona.
Wewe ni mzima?
Ah, kaenda huku.
Hadija yupo wapi? Hadija.
Sijui, simjui Hadija.
Hadija mke wako, Hadija mke wako.
Simtambui, simjui Hadija.
Baba yuko wapi? Mama yupo wapi? Mama.
Kaenda kwenye miembe huku huku.
Mama ameenda kwenye miembe. Na huyu aliyokaa hapa? Mama Latifa aka Mama Juma. Tunajua Juma alikuwa na marafiki, Juma ana marafiki wengi sana. Juma alikuwa ni mtu wa companies. Je, marafiki zake wameshakuja hata hapa nyumbani kumtembelea kujua hali yake?
Kiukweli sijamuona rafiki yoyote kuja kwa Juma kumjulia hali wala kumsalimia. Mimi namuona yeye kama yeye, mwisho wa siku akiamka ndo hapo hapo kwenye TV akikaa kakaa. Yaani kiujumla mimi kama mimi nalifanyia kazi swala la Juma kama Juma. Kwa hapa cha msingi mimi namsubiri baba yake, babake atakaporudi mimi na imani kila kitu kitakaa sawa na Juma atakaa sawa, ndio tutajua kama huyu tuliokuwa naye ni Juma au kuna mbadala wa Juma zaidi ya.
Mama Latifa, tunaamini mna ndugu jamaa na marafiki. Hii habari naona kama mnaifanya uficho uficho sana, na ndio maana tunaona majibu tunapewa nusu nusu. Ni ndugu wangapi ambao mmewajulisha juu ya hali ya kijana wenu alionao mpaka hivi sasa?
Familia kama familia, unajua nikwambie kitu. Maisha sasa hivi yalivyo, kila mtu anahangaika na familia yake. So wewe kila tatizo umshirikishe mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nini nini, kila mtu ajue matatizo yake. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anahangaika na familia yake mwenyewe. Kwa hiyo matatizo yangu mimi tena sio ikawa matangazo ukoo mzima ukajua fulani mwanae yuko hivi. A. Inafikia kipindi unadili na matatizo yako mwenyewe kama mwenyewe. Angekuwa kalazwa kweli ningeambia jamani mtoto kalazwa, wangeenda kumwangalia wodini. Sasa unavyoona tatizo la kulazwa. Kwa hiyo inabidi kama mimi mzazi nipambane nijue nini hatima ya mtoto wangu. So nimfanye mwanangu tena matangazo ukoo mzima, Juma karudi, Juma kafanyaje kafanyaje.
Wahenga wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Kwa nini msiweke vitu hadharani angalau kuna mtu anaweza akajitokeza kuweza kumsaidia huyu kijana? Huoni kama anazidi kuteseka?
Kwa hiyo sasa we mwandishi unavyosema eti mimi niweke mambo yangu hadharani, labda niwatangazie. Ina maana nichukue maiki tena au nikae kwenye vyombo vya habari niwaambie jamani Juma karudi, akili zake sio nzuri, naomba msaidie. Ndio unavyotaka nifikie hivyo?
Kuna ndugu, jamani, shangazi yake na Juma, mwanangu anaumwa.
Maisha sasa hivi kila mtu anahangaika na familia yake. Utakuta wewe shangazi yangu ndio nataka kumwambia kuhusu masuala yangu na yeye pia anahangaika na familia yake. Yaani kiujumla sasa hivi kila mtu anapambana na familia yake.
Na mtazamaji, hayo ni majibu ya mama yetu, Mama Latifa, mama wa Juma, mama mwenye watoto wawili, lakini watoto hawa kwa kweli ni siri, wanapitia magumu sana. Tunaona hali ya Juma mpaka hivi sasa unavyomuona, kwa kweli haongei, akiongea haeleweki anaongea nini, yani yupo nje ya mada. Lakini ngoja tuendelee kufuatilia, ipo siku tutakujuza bana nini kinachoendelea. Asante.